Mfuataji wa masomo ya kinanda, huu ni ufunguo B. Nataka kushana wimbo mmoja mzuri na mrahisi wa kuabudu katika ufunguo huu B, umeimbwa na Paul Mwangosi, unaitwa Kila Siku na Kila Saa U Mwaminifu Bwana. Ni simple tu. Wimbo wenyewe umepigwa namna hivi: Kila siku, kila saa, u mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, u mwaminifu Bwana. Wimbo huu umetumia chords rahisi kabisa. Mechi sasa ufunguo B ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa ujue. B namba 1, C sharp namba 2, D sharp namba 3, E namba 4, F sharp namba 5, G sharp namba 6, A sharp namba 7 na B namba 1 au octave. Na chords za ufunguo huu: B major namba 1, C sharp minor namba 2, D sharp minor namba 3, E major namba 4, F sharp major namba 5, G sharp minor namba 6, A sharp diminished namba 7 na B major ni namba 1. Wimbo huu umepigwa kutumia chords hizi. Hii ni moja, ipo katika second inversion ambayo ni 1 5 1. Hii ni 5 1 3 ambayo ni B F sharp B, hii ni F sharp B na D sharp. Kila naona nakuja hii hapa, hii ni mbili ambayo nayo ipo katika second inversion, inasomeka 2 6 2. Hii ni 6 2 4 ambayo ni C sharp G sharp C sharp, ni G sharp C sharp na E. Nafikiri inaonekana hapo. Kwa hiyo kila naona hiyo. Hii ni chord namba 3, nayo ipo katika second inversion. Kwa hiyo ni 1 second inversion, 2 second inversion na 3 second inversion. Naona sasa hii ni 3 7 3, hii ni 7 3 5, naona ambayo ni D sharp A sharp D sharp. Hii ni A sharp, naona D sharp na F sharp. Kwa hiyo toka mwanzo ukishafika kodi namba 3 na anza hivi. Naona nikiwa hapa kodi namba 3 naanza na hii kodi. Naona hii ni kodi gani? Hii hapa ni kodi namba 6, lakini nimefanya katika second inversion. Naona kwa kodi namba 6 ni hii hapa, first inversion hiyo hapo, second inversion hiyo hapo. Kwa hapa ni second inversion tu. Unaona sasa hii hapa ni 3 6 alafu 1, huku niko pale pale. Naona kwa hiyo nakuja hapa, hii ni 5 katika second inversion pia, kila naona hii. Kwa hii ni 2 5 na 7 ambayo ni C sharp, F sharp na A sharp, alafu nakuja 4 naona hii 4, hii 4 nayo ipo katika second inversion kwa sababu chord namba 4 hii hapa, naona First inversion, second inversion ambayo ndo naipiga hapa. Nimeshika nini? Mkono wangu wa kushoto nakuja kwenye 4 1 4, lakini hapa ni 1 4 na 6. Kwa hiyo ni E B na E. Hii hapa ni B E na G sharp. Kwa hiyo toka mwanzo,
Kila siku, kila saa,
naona nakuja
amini,
nikiwa hii hapa nakuja kupiga hii chord. Naona hii chord toka hii hapa, hii ni chord gani? Hii ni chord namba 2, lakini pia nimefanya katika second inversion. Chord namba 2 ni hii hapa, naona hii ndio chord namba 2, naona, lakini nimefanya second inversion 2, first inversion, naona nimefanya second inversion. Hii chord inanipeleka chord namba 1. Kwa hiyo
mwamini, mwamini.
Sasa nikiwa nimeshika hapa vile vile, unaona hiyo. Sasa hii hapa ni 6 2 na 4, G sharp, C sharp na B, alafu nakuja 1 huku nimeshika 5 ambayo ni F sharp. Hii ni 5 1 3 ambayo ni moja katika second inversion, F sharp, B na D sharp. Turudie toka mwanzo, kodi hizo hapo. Naona, na baada ya kupiga hii chord, naona unaweza kupiga pia hii chord, huku napiga hii, naona hiyo chord, alafu nakuletea moja. Hii ni flat 6, 1 2, alafu na 4, huku ni 2 kwa 2. Kwa hiyo inakuja G alafu B, C sharp na E, huku ni C sharp kwa C sharp, inaleta moja. Namaliza nikiwa hapa naona nikiwa nimeshika hii hapa na shuka half step moja moja, usemi noti moja moja, naanzia pale pale ambayo ni 5 flat 5 ambayo ni F, alafu 4 ambayo ni E, alafu nakuja kupiga hii chord. Hii ni 5 kwa 2, hii ni 4 5 7 2 ambayo ni C sharp. Kwa hiyo hii chord ni F sharp dominant 7, nimeifanyia inversion. Tunapozungumzia F sharp dominant 7, chord hii hapa, lakini nimehamisha huyu hapa, amekuja hapa, tunamalizia na moja 1 5 1 3 5 1, B, F sharp, B, D sharp, F sharp na B. Kwa hiyo ni simple.
Kila